Hakuna asiyependa kutembea ama kuishi mahali palipo na mandhari mazuri. Mazingira bora ni tiba kwa nafsi, kwani hutuliza akili, hufurahisha macho na kupata hewa safi. Kila mwaka mwezi wa 10 tarehe 10, Wakenya wote hujumuika pamoja kwa upanzi wa miti ili kusherehekea siku hii ya mazingira, wakionyesha uwiano kati ya watu na udongo. Siku ya mazingira si sikukuu tu, ni njia ya kuwahimiza na kuwahamasisha wananchi wote, wakubwa kwa wadogo, ubora wa kulinda mazingira yetu ili tuwe na urithi mzuri.
Every Kenyan, wherever we are, we must know that for us to have a planet where we can live, where our children are going to live, where the future generations are going to inherit, we must ensure that matters environment are looked after, and our portion is to make sure that we plant trees everywhere, in our homes, in our villages, in our towns, in our cities, and everywhere else.
Mwaka huu sherehe hii ina mada kupanda miti kwa kuzingatia wananchi na utunzaji wa mazingira. Itasherehekewa na watu wote nchini ikitia ndani wanafunzi, walimu, wafanyikazi na wanavijiji ili kutimiza lengo la kugeuza Kenya na kuwa kijani.
We have a target of planting 15 billion trees in this country in the next 10 years. When we talk about 15 billion trees in this country, it means we must have produced 15 billion seedlings. There will be a total to the excess of 450 billion Kenya shillings that will get to these communities as they produce these seedlings. That is the economy we are talking about. From the seed, as you can see, to the seedling, bring up the seedling, to the growing of the tree.
This 15 billion strategy for Kenya has basically opened a sea of opportunities for Kenyans. And we are able to see individuals in various parts of the country that have taken this matter personally and they have given some form of leadership.
Every time I plant a tree seedling, it reminds me that it is not about me. It's about us. It's about humanity. It reminds me of the fragility of life. It symbolizes the delicate nature of life, a journey that demands patience, nurturing, and resilience. The comeback of wildlife, rivers flowing again, and communities reaping big from the forest.
Eneo hili la Kitengela tunakutana na Askofu Grace Mohamed akijivunia siku hii ya mazingira, na yeye anatusimulia mikakati aliyofanya ili mandhari yake iwe ya kupendeza.
Mahali ili pawe pazuri pana kazi nyingi ya kufanyia, kwa sababu wakati si tulipohamia hapa mahali palikuwa ni jangwa kabisa. Hata kama utaona eneo zote ambazo umezitembea kabla ufike hapa kwetu, ukiingia ndani utafikiri uko tofauti, kwa sababu kuna kazi nyingi tumeifanyia zaidi mambo ya kupanda miti ambayo imechukua muda, kwa sababu miti katika eneo hili ama mmea wote kukua inahitaji maji. Mwanzo kabisa tulikuwa tunategemea maji ambayo ilikuwa ni ya mfereji, kafika mahali ikakatishwa. So kutoka hapo ikawa sasa ni kununua maji, na area kama ile Kitengela kupata maji mazuri ni changamoto.
Kusuluhisha tatizo la maji ilibidi wachimbe kisima ili kutosheleza lengo lao la kupanda miti iwezekanavyo. Nao wamepanda miti mbalimbali.
Tuliamua kupanda miti kwa sababu palikuwa ni jangwa, pamekauka, hakuna kitu kizuri unaweza ona. Lakini tukatambua ya kwamba mchanga huu hata kama ni eneo imekauka, tukagundua chochote utakachokipanda kinakua na kikitunzwa kwa maji kinaweza kukua. Na tukaamua tupande miti, na zaidi hatukupanda tu miti za kawaida ambazo tu zinamea, tuliamua kupanda miti tukiwa tumechanganya na miti ambazo zinasaidia kukinga upepo na pia miti ambayo inatupa matunda. Na ukiona kwetu sana tumepanda miti ya kila aina, utaona kuna avocado, utaona kuna mapera na maembe na miti ya aina hiyo. So tuliona ya kwamba hiyo miti pia zaidi ya kuwa tu ni miti, pia ni matunda, na pia tunapata matunda ya kukula na inakuwa pia ni lishe bora kwetu.
Wakiwa viongozi wa kesho, vijana wanastahili kuongozwa na kufunzwa jinsi ya kuhifadhi mazingira. Basi wakati tunapopanda miti, ni vyema iwapo tungewajumulisha watoto wetu pia.
Kizazi hiki ambacho kimekuja ama ambao tuko nacho sasa hivi ni kizazi kinahitaji kufundishwa sana jinsi ya kutunza mazingira. Kwa sababu kama tunaposherehekea hii siku ya mazingira, tusipowafunza watoto wetu na watoto wa watoto wetu ya kwamba kutunza mazingira yetu itakuwa ni jambo la muhimu, utakuta miaka itakayokuja tutakuwa hatuna hewa nzuri, hatuna mambo mazuri. So tunawasihi sana watoto wetu, hata wale wako shuleni, kupanda miti na kuitunza. Na tunapoitunza tunahakikisha miti yetu imekua na hatuiharibu tena. Maana ukiangalia sasa hivi miti zinaharibiwa kwa kukatwa ili watu wapate mbao, wapate kuni, wachome makaa. Makaa ndio sana ambayo imetumalizia miti. So tunawahimiza watoto wetu na hii kizazi ambao tuko, tutunzeni miti. Tuache kukata miti yetu, na ikiwa lazima huo mti utaukata, uhakikishe umepanda mti mwingine. Ukikata moja, jaribu kama utapanda hata 10 ili tuendelee kutengeneza mazingira yetu.
Basi leo hii jua linapotua, tuendelee kutafakari na kuwaza jinsi ya kutimiza ahadi yetu kwa mababu zetu na pia kizazi kijacho kwa kulinda nchi na mazingira yetu kwa kuzidi kupanda na kuitunza miti kwa wingi ili siku zijazo ziwe na matumaini.
Ask yourself, what have you done? Please make an audit. That's personal audit. Please make an audit. What have you done? And if you get actually an answer that you have done nothing, take a step tomorrow. Don't wait. Take a step tomorrow and plant trees and take care of the environment.
Siku ya leo ya mazingira iendelee kutukumbusha kwamba ardhi si ya ujenzi tu, ila ni sehemu ya kuendeleza uhai ambayo inastahili kulindwa na kuheshimiwa. Bega kwa bega, tuungane pamoja na tugange yajayo.